Hili la Buguruni hususan hapa kwa Kapelo, eneo ambalo linachangamanisha wadau wote wa soka, sio Young Africans, sio Simba Sports, sio Azam. Lakini kubwa hasa tunalotaka kuzungumza naye ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Mara mwisho tumepiga naye story, nadhani ilikuwa ni nusu fainali. Mara mwisho tumezungumza, nikumbushe, ilikuwa robo fainali.
Robo fainali.
Yes, robo fainali, na akaamini Simba bado inayo nafasi ya kuvuka kwa Al Masry na imepita kwa Stellenbosch. Hivi sasa tunazungumza ipo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Waligani Othman?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vilivyomo tunavyovijua na tusivyovijua.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona kama umejikumbata jua leo limechomoza au bado haisi baridi?
Airport ndugu yangu ni ya kwetu, niogope nini?
Eh? Airport ni ya kwenu?
Ni mali yetu sasa hivi. Mpaka
Yaani kwa tafsiri ipi?
kutoka tarehe 20 airport tuliiteka, ni mali yetu, sio kuiteka kwa mabomu, sio kwa tafsiri nyingine.
Ndio. Kwa wingi wa watu.
Tuliijaza na tutaendelea mpaka tarehe 25.
Okay.
Ni mali yetu. Sasa mimi ni wasiwasi wa nini? Mimi kama nilivyokuahidi kwamba nilikwambia na uhakika Simba wanacheza fainali. Kwanza nilikuahidi Simba atashinda goli 4 na Al Masry. Sisi hatujapata goli 4.
Kwa matuta au uliahidi?
Au sasa si ndo goli 4?
Maana hizo goli nne huku
Sikufa.
bashiri kwamba watafika kwenye hiyo hatua.
Nilikwambia hivi, nimeziona goli 4. Maana yake kuziona goli 4 maana yake nini?
Ndio.
Iwe za ndani ya dakika 90 au za penalti, lakini si 4. Hata ukienda katika mtandao wa Al Masry wameandika 2-2, huku chini kaandika 4-1.
Nne.
Maana yake hii 4-1 ndio matokeo ya mwisho. Hii 2-2 ni matokeo ya awali, maana yake sare. Huku chini 4-1 ndio walivyoandika, maana yake imefungwa 4-1.
Kwa hiyo bashiri ulitimia.
Nani? Basi utimia.
No.
Kama una jingine labda ulize, na nikakuahidi nikwambia finali nacheza. Na sasa nataka nikuongezee.
Ndio.
Kombe tunachukua.
Othman, kombe mnabeba.
Uje uniulize. Ni kwanza hujaniuliza kuhusu finali. Si nikwambia tafika?
Ngoja, fainali si ndio hii mpo? Usiwe na haraka, fainali bado hujacheza. Na fainali ndio umeingia. RS Berkane ndio ushaingia, lakini haijachezwa bado fainali.
Finali ishaingia. Umeniuliza?
Ngoja kwanza, twende taratibu. Upo na RS Berkane. Berkane ambaye mechi zake alizocheza toka knockout stage ameonyesha uhatari zaidi pindi anapokabiliana na mpinzani kimbinu, lakini kuzitumia nafasi. Simba Sports inayopata nafasi na inashindwa kuzitumia vile ipasavyo. Unaiona kabisa hapa kwa RS Berkane inafukuta.
Kabla sijajibu hili, kwanza nikuhakikishie tuliongelea finali na nimefika.
Ndio. Umeshafika ndio.
Nimefika. Umekubali na mimi nilisema finali tutacheza.
Ndio. Ndio.
Sasa Berkane wewe unavyotizama ni wewe. Kwanza Simba ni timu kubwa. Simba imecheza na vilabu vikubwa zaidi ya Berkane. Kama una kumbukumbu vizuri, miaka miwili hivi kuna uwanja uliogeuka ni sehemu ya ibada huko Arabuni, huko ni Morocco.
Ilikuwa Morocco.
Ilikuwa uwanja wa Mohamed wa tano.
Wameliwa tano.
Iligeuka kibibi kizee kinaomba dua. Yaani na watoto wanaswali pale kwenye uwanja au kuona?
Nakumbuka ilikuwa ni Wydad ile.
Wydad. Sasa Wydad na Berkane nani mkubwa?
Wydad.
Wydad ni mkubwa.
Wydad.
Wydad shughuli aliyoshughulikiwa alionaje? Haukuwa kama moto.
Shughuli ilikuwa nzito pale.
Sasa Berkane nani? Berkane ni timu changa, ni kama wanavyosema ni nani? Sasa kama ni Kagera Sugar, pale Berkane kama mkoani. Wydad ni watoto wa majiji matatu, Rabat, Casablanca, yako majiji mawili makubwa, Rabat na Casablanca, majiji ya wanaume. Sasa kwa Berkane ni mji mdogo tu, kama wanavyosema Lindi, Ruvuma, Sumbawanga, si yuko.
Sasa mkoa anaotoka una uhusiano vipi na mchezo mnaokwenda kucheza?
Wewe kwani hata uone Kagera leo kuchukua ubingwa? Au Kagera leo kumsumbua nani hapa Tanzania? Kagera Sugar au Namungo.
Kagera ishawahi kumsumbua Simba Sports pale Kaitaba.
Sasa si kwao kule goli mbili ile kushinda goli moja
Tayari ni kwao, ni kama wewe ambavyo unawafuata, hauoni kama kuna uzito.
alafu akachukua ubingwa. Baada ya kuifu. Sasa hebu kumbuka Kagera anaifunga Simba goli moja, alafu yeye anakuja Al Ahly, akachukua ubingwa, mshindi wa tatu wa dunia, anafunga goli moja. Na sasa kati ya Kagera na Al Ahly nani mkubwa?
Al Ahly.
Sasa mbona kafungwa na Simba? Wakati Kagera kaifunga Simba.
Ndio matokeo ya kimpira.
Matokeo ya kimpira. Sasa ndio nakuhakikishia Berkane kwa Simba ni timu ya kawaida.
Simba wanaenda kubeba ubingwa, na anasema naliahidi, meza hii kama ina masikio, kama ina macho, kama inaweza kuongea, meza itakuja kusema Simba ni bingwa mtarajio, tunachukua kombe hili. Kama nilivyokuahidi, finali tunacheza na kombe tunachukua. Ulize swali jingine.
Michuano ya shirikisho haijalishi timu kutoka Tanzania itakuwa ipo katika stage gani, lakini nimeona namna ambavyo timu pinzani inakuwa inabadhirifu, nitumie neno hilo kubadhirifu, pindi mwenzake anapokuwa anashiriki katika hiyo michuano. Simba Sports kwa kauli ya Ahmed Ally alishawahi kulinajisi kombe hili kwa kusema fainali ya kombe la shirikisho ni sawa na robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na hiyo ni mara baada ya Young Africans kudondokea huko. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna maneno mengi vivyo hivyo pia kwa upande wa Young Africans kuja kwa Simba Sports. Ni vile utani wa Simba na Yanga unakuwepo au mnayavua thamani kwa sababu mnakuwa hamshiriki kwa wakati huu?
Kwanza ni kuhakikishia Ahmed Ally alikuwa sahihi, lakini amefanya nini? Ni mahesabu aliyotumia. Maana yake nini? Hata unavyoona hii dunia, raia wa Marekani na raia wa Tanzania wako tofauti. Ni kweli sio kweli?
Sahihi, tayari ushasema raia wa wote ni raia, ila mataifa mawili
Lakini sote raia. Ewa, raia wa Marekani iko juu kuliko wa Tanzania.
kwa Tanzania.
Maana yake klabu bingwa iko juu kuliko shirikisho, ni kweli. Sasa hakuwa na maanisha ya kutania, hakumaanisha kwamba alikuwa anatania kama huyu mwenzetu anayejiita msemaji sio nini huyu. Mimi siwezi kuita kwanza msemaji, huyu ni mwigizaji. Asili Ally Kamwe ni mwigizaji, sio.
Filamu amecheza lini?
Fuati, muulize mzee wake, mpigie simu. Hata kwa ni mwigizaji na ndio fani yake.
Shabani Kamwe kwenye uigizaji.
Ana taaluma ya uigizaji. Kwa hiyo mimi tumwache na uigizaji wake, sina haja kumuongelea. Ahmed Ally ni mwanahabari ambaye ana utulivu wa psychology. Ana utulivu kwanza, ana elimu ambayo elimu inayomuongoza. Kwanza ni msemaji mwenye maarifa, na anaweza nikasema kama kuna vilabu duniani zaidi ya 1000 anaweza akafanya comparison na vilabu takriban hata 30 katika wasemaji bora vya dunia, sio Afrika, labda wasemaji wa vilabu vya Arsenal, Barcelona, Real Madrid. Ahmed Ally anaweza akafanya comparison na wale. Ahmed Ally ni msemaji mwenye utulivu, mwenye IQ kubwa tofauti na wasemaji wote. Huwezi kufanisha na waigizaji, huyu mwingine ni mwigizaji tu. Sasa Ahmed Ally maneno aliyoongea anamaanisha kwamba sio kwamba alikuwa anadharau kombe, thamani, alikuwa anamaanisha thamani. Unapocheza robo finali shirikisho, finali shirikisho ni sawa sawa na nini?
Na robo finali ya klabu bingwa.
Na robo, ni ile thamani ile. Sio kwamba kuna dharau. Tofauti na huyu anayedharau kombe la shirikisho, analibeba kombe la muungano. Ndio maana nikasema huyu ni mwigizaji, sio huyu sio msemaji.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo ya uthamani, hata timu ambazo sasa mnakutana nazo uthamani huo zinakuwa hazina.
Hapana, uthamani kama mtangulizi wangu mmoja alipita alisema hivi, Bwana Sefu, unaweza ukacheza kombe la shirikisho ukacheza na klabu ya chini ikawa kuliko klabu ya juu.
Ila
Mfano, Berkane alishika nafasi ya 4 Morocco, Ndio amecheza shirikisho. Lakini sasa hivi ni nani Morocco? Berkane ni nani Morocco?
ndio ipo finali.
Morocco ni nani? Ndio bingwa? Angalia Berkane ambaye anacheza na Simba, yeye ni bingwa. Lakini wakati anaingia shirikisho alikuwa mshindi wa 4, si umeelewa? Ukija mwana nusu finali wa Simba tuliocheza naye yule na Stellenbosch anashika nafasi ya 3 katika ligi ya nani? South Africa.
South Africa.
Ukija mwana robo finali Almasi anashika nafasi ya 4 na amebana wale, maana anaenda kucheza Champions League, anaweza akashiriki. Na yule akacheza Champions League ile Stellenbosch. Maana yake nini? Uthamani wa vilabu tunaangalia namna ule mwendelezo. Berkane ni bingwa wa Morocco lakini amecheza shirikisho. Maana yake ndio ujue Simba anaenda kucheza na timu kubwa zaidi. Katika nini? Katika uwanjani. Tuzungumze ule uzoefu, yani ndani ya uwanja, ndani ya pitch Simba anaenda kufanya makubwa. Kwa hiyo Simba hata kama atachukua ubingwa, ana haki ya kusema amechukua ubingwa kutokana na timu ilikuwa vizuri.
Lakini ndicho hicho ambacho kinawapa watu namna ya kuongea kwamba Simba hawezi akachukua kombe hilo kwa Berkane, kwa namna ambavyo msimu huu umekuwa ni bora zaidi kwake.
Siwezi kuzuia maoni na mawazo ya watu. Kila mtu ana mawazo yake, wametajwa kina Ambokile wanatoa mawazo yao, kina nani sijui. Lakini hata mimi na mawazo yangu naamini kama nilivyokuambia Simba anaenda kubeba ubingwa kwa njia nilizoziona, kwa sababu kwanza nimeangalia mambo matatu.
Tuna kocha mwenye viwango, tuna wachezaji wenye quality, tuna wachezaji wenye maamuzi.
Ndio.
Yale maeneo sahihi. Unajua Javed, nikwambie kitu. Watu wengi hata baadhi ya mashabiki wa Simba wanaona Berkane inavyocheza, yani sijui wanaona ina uwezo sana.
Na vipigo inavyotoa pia.
Shekhe, Berkane mwenyewe kusikia Simba kaingia finali lazima apate pumzi. Kwenye mpira kuna mambo hayo.
Mawili.
Nje na uwezo wa timu, kuna mpinzani wako ukamsikia tu jina. Ukamsikia tu jina na anavyofanya Afrika. Kwa sababu Berkane ameiona Simba inavyomsumbua Al Ahly. Anaona Simba inavyosumbua Zamalek. Anaona Simba inavyosumbua sio hivi vilabu vikubwa. Sasa upate kihoro. Kwa hiyo uwanjani psychology inakuwa sio ya kawaida kama wanavyocheza na wale Stellenbosch na nani walivyochukua kwa shingo tamu nini na nini.